Sawa, lakini pia Simba ikitafuta mbadala ambaye atampa changamoto beki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo mabeki kadhaa wamekuwa wakisajiliwa na kushindwa, na sasa Simba wameamua kuvuka boda kumtafuta Coulibaly ambaye kwa mujibu wa mtandao thamani yake ni euro 150,000 sawa na milioni 382.4, ambaye pia anamudu kucheza beki ya kulia na kiungo mkabaji. Mwenyewe akizungumza kutoka Ivory Coast ameambia Sport Vibe kuwa Jumatano kuwa amekuwa akisikia kwa watu wake wa karibu kuwa Simba wanamfuatilia wakitaka kumsajili. Nikimnukuu amesema, ni kweli Simba wanataka kunisajili, lakini mpaka sasa hawajanitafuta mwenyewe rasmi kusema kuwa wanataka kunisajili, ila ni maneno tu. Pamoja na hilo, haijalishi kama watakuwa tayari na ofa yao itakuwa vizuri, nitajiunga nao, alisema beki huyo mwenye urefu wa futi 5 na inchi 10. Hii ni Sports Vibe na mimi ni Sports Lady Makini Mariam. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, kote ni Sports Vibe. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Sports Vibe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini pia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wametua kwa beki kisiki Nathan Fasika. Kama kamati ya usajili wa Simba Sport Club imevutiwa na huduma ya kinda raia wa DRC ya Congo Nathan Fasika Kindumba mwenye umri wa miaka 23 atakayechukua nafasi ya Pascal Wawa ambaye mkataba wake unamalizika msimu huu. Sasa Nathan Fasika kwa sasa anaitumikia Cape Town City pale Bondeni. Ikumbukwe Simba Sport Club wanataka kusajili wachezaji wanne wa kimataifa kwa ajili ya msimu ujao. Wachezaji hao ni washambuliaji wawili, winga mmoja na beki mmoja, hivyo klabu hiyo itaachana na wachezaji wanne wa kimataifa mwisho wa msimu huu. Hiyo ndio taarifa ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo. Mimi ni Sportland Makini Mariam Po. Lakini pia nikusihi uendelee kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kama Sports Vibe Facebook, Instagram, kote ni Sports Vibe, utapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini pia